Safari ya wasanii kuelekea kupanda mlima Kilimanjaro iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla imeweza kukamilika, na hii ni kupitia kwenye kampeni ile ya Twende Zetu Kileleni. Unafahamu kuna wasanii ambao walishindwa kuendelea na safari kama Steve Nyerere, lakini JB pamoja na Diamond Platnumz wao walichemka mapema, na ulikuwa ukiangalia video za Steve ambavyo alikuwa anapiga sana maneno, oh sijui mara nini mara magoti, mbwembwe kwanza zilianza kabla ya kupanda mlima. Aliongea sana akasema mimi nitafika, kuna wasanii wengine hawatafika, mpaka akawa anamtania sana Diamond akasema huyu anajifanya Simba ila mimi ni chui na nitafika kileleni, lakini mwisho wa siku akachemka pamoja na JB hawakuweza kufanikiwa. Lakini wasanii wengine ambao wamefanikiwa kufika kileleni ni Mwana FA, Dude na wengine wengi sana ambao yes, Dude naye kafika.
Na kitambi kile.
Kafika. So mchezo.
Sasa unajiuliza hapo Mondi na ma six pack kashindwa. Dude na bonge la kitambi kapanda. Mwisho wa siku magoti yanahusika. Magoti.
Sema Mondi alisema hiyo kwa sababu ya majukumu, sio kwamba nini, alisema ni majukumu.
Okay, basi Steve Nyerere.
Dogo Janja naye vile vile alichemka.
Steve Nyerere.
Steve Nyerere, Steve alishindwa. Yeye alisema bwana akachemka kwa sababu ameona mambo yamekuwa tight, mambo yamekaza, hawezi kuendelea.
Tatizo magoti. Magoti yana maji.
Hapo ameshuka chini akawa na hema kweli kweli ise.
Mtihani. Sawa.
Sawa, sasa Mwana FA amefanikiwa kufika kama nilivyomtaja na Dude na baadhi ya wasanii wengine ambao wamefanikiwa kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Mdogo wangu ungeweza kwanza hii shughuli?
Mzee, kwanza mimi nilikuwa natamani sana kuwepo katika huu msafara kuelekea kileleni Kilimanjaro. Nilikuwa natamani sana yani, wakati naangalia niliwish na mimi nipande ule mlima kwa sababu mimi niko vizuri sana. Mimi niko vizuri kama niliweza kuogelea kilomita 6 kwa siku. Maana mimi nilizama, unajua, katika boti ilizamaga Tanga. Kwa hiyo nikapiga mbizi siku kucha yani. Masaa 6 naogelea tu kwenye maji. Umeona? Sasa jiulize kama nimeogelea katika maji kilomita 6. Nilizama mimi chini ya maji nusu saa nzima yani, kwenye maji chini, eti maji, kwenye maji chini.
Yaani uongo ndio unafanya mpaka unachapia. Angalia sasa, nakumbuka kuna siku tumeenda ilikuwa ni hoteli gani tulienda tukaenda kuogelea swimming na nini. Swimming ya futi chache tu, ulikuwa unaogelea una hema. Imagine. Mimi of course mimi nakubali, sijui siwezi kuogelea. Yaani mimi kama Chris nasemaga kabisa kuogelea masuala mimi na maji niko muoga. Hata swimming nikienda of course sipendagi kwenda kwenye kina kirefu, unaelewa? Wewe unajifanya unajua kuogelea, siku ile ulichemka. Mita chache ukawa una hema, ndo mambo ya TID yale, nakwambia mbwa choka.
Sasa sikiliza, kuna sababu ya msingi. Kwanza la mimi kwanza sikuhema sana siku ile, lakini nilikuwa nina miaka kama 3 sijaogelea. Alafu maji ya swimming ni sio kama ya bahari. Ile maji fulani hivi kama mazito fulani. Kwa hiyo mtu ambaye amezoea bahari akija katika maji haya ya kwenye swimming haya anakuwa anapata shida kidogo. So mimi siku ile nilichoka kwa sababu ya muda mrefu kama miaka 3 sikuogelea. Bro, mimi nilikaa chini ya maji nusu saa nzima. Chini ya maji nusu saa nzima. Maji mnazi.
Tupe viingilio vyetu.
Nusu saa nzima chini ya maji.
Rudisha viingilio.
Sembuse mlima Kilimanjaro. Ule mimi naupiga kile masaa 6 niko juu. Fresh tu kwa speed ya twende siku moja kileleni.
Hongera sana kwa Mwana FA na wasanii wengine ambao wamefanikiwa kufika kwenye mlima Kilimanjaro, kwa sababu tunaamini haikuwa kazi rahisi na ndio maana kuna wasanii wengine wamechemka. Nimeangalia ile picha Mwana FA kapiga, ameshika pale kwenye vile ile sijui ile vile bango lile sijui limeandikwa nini nini, alafu kuna picha ya Mheshimiwa Rais, ukimwangalia the way alivyo, yani kuna mpaka rangi kabadilika. Unajua Mwana FA sio mweusi, ni mweupe mweupe fulani hivi, lakini ukiangalia mpaka rangi kabadilika, inawezekana kutokana na baridi ambayo ipo kule juu mlimani.
Sasa hapo kwenye mtihani, kwenye baridi hapo, kwa sababu unajua mimi yani mazingira ya baridi inakuwa ni shughuli kidogo. Naamini kwa umbali itakuwa ni rahisi kufika, isipokuwa hali ya hewa itanitesa. Nitafika kileleni, umeona? Ni kawaida yangu mimi kufika kileleni. Yaani naomba ieleweke, mimi ni kawaida yangu kufika kileleni kwenye milima kama hiyo, lakini milima Kilimanjaro, Usambara. Kwa hiyo nitafika kileleni, lakini hali ya hewa itanisumbua. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu tu kufika kwenye vilele.
Sawa. By the way nilikwambia inabidi tufanye na sisi tu hapa tuende zetu Kilimanjaro, na wana SNS wowote ambao watakubali watakopo Tanzania na wapo tayari kuungana na sisi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Of course tuende zetu na sisi kileleni tukaonesha kwamba inawezekana. Mimi najiamini naweza nikafika kileleni.
Hata mimi, lakini pia tusimsahau Baby Sky.
President.
Ila kuna shughuli
President inabidi kidogo tutamwacha. Hata kuna ile Uhuru pekee. Si ndio Uhuru?
katikati pale. Atabaki hapo.
Atasubiri sisi tuende tukamalize kileleni alafu tutakuja kumpitia turudi, au sio?
Tutamhadisia ambacho tumekiona huko juu. Yeah.
Anyway, hongera sana kwao na tunaamini utalii wa ndani unaendelea kutangazwa. Pointi ya msingi ni kwamba tunajivunia sana kuwa na mlima Kilimanjaro.
And of course kama serikali ambavyo inahamasisha kufanya utalii wa ndani, na sisi pia tunataka kuwa sehemu ya watalii wa ndani kwa sababu vivutio ni vya kwetu, tunavyo hapa. Haiwezekani na hai make sense leo mtu anatoka nchi za mbali huko kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Sisi tupo hapa miaka yote hatujawahi hata kupanda mlima Kilimanjaro. Ni kitu ambacho of course kinakuwa ki make sense. So
Na cha ajabu kuna watu ambao wanakaa pale pale Moshi, umeona maeneo yale yale, lakini hawajawahi kupanda ule mlima.
yeah, kabisa.
Wanatoka huko Ubelgiji anakuja kupanda, so inakuwa haipendezi.
So hongera sana kwao, na sisi tunajiandaa kulitekeleza hili kuhakikisha pengine tunaenda kupanda mlima Kilimanjaro na kutengeneza historia. Alright, weka mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.